Alhamdulillahi alladhi atamma ala ibadihi ni'amahu allati la tuhsa wa la tu'ad, wa shukru lahu ala ihsanihi alladhi la yuhad. Nahmaduhu subhanahu bi jami'i al-mahamid wa nuthni alayhi bima huwa ahluhu, alayhi al-mu'awwal wal-mu'tamad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, ilayhi al-mustanad wa minhu wahdahu al-mustamad. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, akrama al-ummati fi ad-din wal-khuluq wal-muhtadi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad min yawmina hadha ila yawmiddin, amma ba'd. Fausikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah faqad faza al-muttaqun. Qala Allah ta'ala: wa qul i'malu fasayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila 'alimil ghaibi wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Ndugu zangu Waislamu na Waislamu wengine, pamoja na kuhusia nafsi yangu kushikamana kumcha pamoja na kumtii Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, leo ni Aljumaa ya mwanzo katika mwezi wa Shawwal. Awali yoyote, kabla hatujasema lolote, kwanza tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie saumu zetu, ayakubali na matendo yetu, awape shifaa wapone wagonjwa wetu, awarahamu mauti zetu na mauti ya Waislamu wote ulimwenguni. Kwa hiyo kabla hatujasema hili, ilikuwa ni wajibu kuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe hai. Ama kwa leo tutaeleza jambo hili kwa ufupi sana, nayo ni khutba ya Sayyidina Abubakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, kumalizika Shawwal, kumalizika Ramadhani na kuingia Shawwal kama hivi, basi aliwaambia watu kwamba asururu fi thalathi khisali, asururu fi thalathi khisali, furaha, furaha ya dunia, furaha ya akhera yapatikana kwa utekelezaji wa mambo matatu. Basi sisi sote tunataka furaha katika dunia yetu hii tuliyopo, tunataka furaha. Sisi sote tulio hapa tumeacha mambo yetu huko tukaja msikitini, tunataka furaha ya akhera, kwamba tukienda akhera tukawe pamoja na kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa asururu furaha fi thalathi khisali, furaha yapatikana kupitia mambo matatu. La kwanza ni alwafa. Alwafa, furaha ili tuipate, twataka tuwe na kitu kinachoitwa alwafa, utekelezaji wa yale maagizo tulioambiwa na Mola wetu. La kwanza alwafa, kuna alwafa maa nasi, kama vile ahadi, kulipa madeni, kufanyaje, na kuna alwafa maa Allah, utekelezaji pamoja na kumridhisha Mola wetu aliyetuumba. Kwa tukitaka kuwa na furaha ya dunia yetu, tukitaka kuwa na furaha ya akhera yetu, basi tuwe na utekelezaji wa kuyafanya yale atakayo Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni mengi, hatuwezi kuorodhesha, tukisema hivyo tueleweke. Tujitahidi inshallah, baada ya Ramadhani kisha basi tuwe na alwafa, utekelezaji.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura At-Tauba aya ya 105 akasema, waqul i'malu, waambie Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa watu watekeleze yale ambayo tumewaambia, watekeleze. Wakifanya hivyo, fasayarallahu amalakum, Mwenyezi Mungu atayaona hayo mnayoyatekeleza, Mungu atayaona. Wa rasuluhu, na mtume wake ataona. Walmu'minuna, na waumini nao wataona. Ani ukifanya jambo la kumridhisha Mungu, Mungu anaona. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataona, na sisi kwa sisi tutaona kwamba huyu anafanya jambo la kheri, huyu anamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu tukienda akhera, anasema wasaturaduna ila alimil ghaibi wa shahada, alafu mtarejeshwa kwa Rabbul Izza. Mkifika huko, fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, Mungu atakufahamisheni, atakuelezeni yale ambayo yote mliokuwa mkiyafanya. Mwenyezi Mungu atujalie katika tunayofanya yawe na radhi na yeye. Kwa la kwanza ni utekelezaji. Hiyo Muislamu, ukiambiwa jambo lolote la Mungu na mwanachuoni na mtu anayekuwahi, fanya hiki, acha hiki, tutekeleze. Hapo tutakuwa tayari tena kufufuliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swala la pili, ili tupate furaha yetu ya dunia na akhera, Sayyidina Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu asema ni riayatul huquqi, kuchunga haki, kuchunga haki. Haki ziko nyingi. Ipo haki ya baba kwa mtoto, namna atakavyomlea. Ipo haki ya mtoto kwa baba kumtii mzazi wake. Ipo haki ya jamii kwa wanachuoni, kwamba jamii ina haki ya kupata alichonacho mwanachuoni, ilmu, na mwanachuoni naye ana haki kwa jamii ile kusikilizwa na kufuatiliwa ili kupata radhi hizo za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Riayatul huquq, kuchunga haki. Mungu ametuleta ulimwenguni, kila mmoja na haki yake. Ukienda mahala popote ambapo mtu huyo analisimamia jukumu lile, lazima umsikilize anakwambiaje, kama ni polisi, kama ni mahakamani, kama ni hospitali, kama ni katika eneo la biashara, kila mmoja ana haki yake ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa. Riayatul huquqi, kuchunga haki. Tujitahidi sana. Baba, chunga haki ya familia yako, ipe malezi mazuri. Mtoto, chunga haki ya mzazi wako, tekeleza yale ambayo ndiyo anayokuelekeza yanayomridhisha Mungu na Mtume Muhammad. Mwanachuoni, chunga haki ya jamii, wasomeshe kile ambacho Mungu amekupa. Na jamii, chunga haki ya mwalimu, nendeni mtekee mwelekezo na msomeshwe kile ambacho Rabbul Izza Subhanahu wa Ta'ala anachokitaka. Chunga haki, kila mtu achunge haki yake, kila mtu asiingie kwenye haki ya mwenzake, kwamba unaweza ukaingia tu kwa mkuu wa kituo polisi, basi wewe unachukua kiti chake anachokalia, basi pale unasema wewe hapo mimi ninakaa hapa, utapigwa, utafungwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea taratibu. La kwanza utekelezaji, la pili kuchunga haki, na swala la tatu ni alwuhudu ala nawahi, kuyasimamia majukumu, kuwa na mwamko wa kuyasimamia majukumu. Kila mtu na jukumu lake alilonalo alisimamie. Kila mtu ukiwa na jukumu la mzazi lisimamie, usitake kutoa haki na watoto wakati usimamie majukumu. Kusimamia majukumu dunia hii, kila mmoja lao anasimamia jukumu lake tu alilonalo, kila mmoja.
Sayyidina Abubakar radhiallahu ta'ala anhu asema sisi sote tungelikuwa na furaha ya dunia na tungelikuwa na furaha ya wapi? Ya akhera. Tujitahidi katika hilo, tufanye jitihada kubwa katika hilo, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatukutanishe na hawa watu wema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatujalie na sisi tukawe pamoja na Mtume Muhammad. Mambo matatu tukitekeleza yapatikana furaha: alwafau, utekelezaji; riayatul huquq, kuchunga haki, na mwisho alwuhudhu ala nawaibi, kuyasimamia majukumu, kuwa na mwamko wa kusimamia majukumu alotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika usimamiaji majukumu, la takhafu lawmata laimin, usiogope lawama ya wenye kulaumu. Kama wewe ni mlinzi wa eneo fulani na umepewa majukumu, simamia, usiogope lawama ya wenye kulaumu. Huru lisipokuruhusu sijui, hapana, la takhafu lawmata laimin. Ukiwa na ilmu somesha, la takhafu, la usiogope lawmata laim. Na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kheri katika hapo. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni katika watu wema. Mwenyezi Mungu ayanurishe makaburi yetu. Qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad min yawmina hadha ila yawmiddin, amma ba'd. Fawsikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah faqad faza al-muttaqun. Qala Allah ta'ala: wa ma ataakum ar-rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wa qala ta'ala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi, وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين خصيصا من الراشد عليك سيدنا ابي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى وكافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اجعل أمورنا في أيدي أخيارنا ولا تجعله في أيدي أشرارنا. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا ولا تؤاخذنا بما فعل ويفعل السفهاء منا. اللهم وفقنا لكل خير وتقبل منا أعمالنا. اللهم تقبل منا أعمالنا ووفقنا لكل ما تحبه وترضاه. اللهم أجرنا من إحداث الفتن. اللهم أجرنا من إحداث الفتن وتقارب أهل الجرأة علينا واستضعافهم إيانا. اللهم اجعلنا في حرز مأمين وحصن حصين من جميع خلقك حتى تبلغنا آجالنا معافى، حتى تبلغنا آجالنا معافى. اللهم لا تمنعنا عن العلم والعمل به بمانع ولا تقطعنا عنهما بقاطع. اللهم أكرمنا بالعلم وزينا بالحلم وارفعنا بالتقوى وجملنا بالعافية والسلامة، وجملنا بالعافية والسلامة، وجملنا بالعافية والسلامة يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفصيل، فحاجاتنا إليك كثير وأنت عالم بها وبصير. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها إنك وليها ومولاها. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من حجاج بيتك الحرام. اللهم اجعلنا من حجاج بيتك الحرام. اللهم اجعلنا من حجاج بيتك الحرام واجعلنا من الزائرين قبل نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ.
Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabi al-akhirah. Ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat ya qadi al-hajat wa ya kafi al-muhimmat برحمتك يا ارحم الراحمين. عباد الله، ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم،